Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana hapa kutoa leo story tofauti tofauti, habari mbalimbali. Na mimi nikasema si mbaya, zote takusogezea mwana 2gether, ambapo ameanza kwanza na hii ya kile kinachoendelea kati ya Ibraah na Harmonize, ambako ameposti kwanza. Hizi ni chats ambazo zinaonyesha walikuwa kichati WhatsApp na inaanza hivi: yani hawa wote wamechukua ndege moja wote, yani Diamond, Jux na Ommy Dimpoz pia wote huko Nigeria wameenda na ndege moja. Huyu akaja akajibiwa kwa kuambiwa kwamba Ommy alikuwa hajalipa, Diamond Platnumz akamlipia. Ndege ilikuwa moja. Kuna rafiki yake Jux anaitwa Mzenji au Zenji na mwingine anaitwa Anuari. Walisema wataongeza ndege nyingine ila sijui imekuwaje. Sasa hii ilikuwa ni WhatsApp. Tusome habari kamili. Mange Kimambi anasema kwa vile mmeomba sana niseme kitu. Huyo dogo sijui plani yake ni nini. Anamzungumzia sasa Ibraah. Anasema ila angerudi nyuma aangalie Harmonize alivyokuaga kipindi anatoka WCB. Harmonize hakumchamba Diamond mpaka alipompa zile milioni 600 zake ndo alipoanza kulalamika kwenye public na kumchamba Diamond. Lakini kabla ya kuwa na hiyo hela hakumchamba bosi. Sasa huyu dogo anavimba, pesa bado hana ya kulipa. Kwa mineno aliyomtolea Konde jana, sidhani kama atasamehewa chochote kwenye hiyo pesa. Anasema I know for a fact, ingekuwa ni mimi umenipaka kinyesi vile, aise utalipa kila kitu kilicho kwenye contract. Watu waongee na dogo asivimbe sana mpaka atakapopata solution ya tatizo lake ndio aanze kumchamba Diamond, ndio aanze kumchamba Harmonize. Kuhusu Diamond kuingilia, huwezi kumlaumu yeye pia. Harmonize alimsumbua. Anasema mshua kafurahia kuona Ibraah anamsumbua Harmonize. Mimi mwenyewe ningekuwa Diamond Platnumz ningecheka mpaka nidondoke chini. Sasa kwa nini yeye akae kinyonge? Anasema nilichoshangaa ni baada ya Harmonize kumjibu machawa ndo wanamjibia. Anasema kwamba hapana, bosi wenu kaamua kuingia kwenye bifu, basi apambane mwenyewe. Na wewe Baba Levo, huyo Makonde unamjua, una mdomo mrefu kweli kweli, halafu ukidundwa unakuwa kama demu, unakimbilia polisi badala upambane kiume. Mtoto wa kiume aliyekamilika unapigwaje na mwanaume mwenzio alafu unakimbilia polisi baada ya kuzichapa pia? Limwili likubwa for nothing, unapigwa na mtu mfupi mpaka unakimbilia polisi. Kenzo na Kenu tu wanajua rules za humu ndani. Ukipigwa shule, kabla ya kwenda kuripoti lazima uzichape kwanza, ndo ukaseme kuwa ilikuwa ni self defense. Kwan anasema ndani kwetu ni mwiko kupigwa, halafu unasimama wima eti unasubiri kwenda kushtaki. Yaani wanangu wanajua you never start it but you always finish it. Anasema yani bora ushindwe ngumi shule ila sio upigwe au usubirie kwenda kushtaki. Anasema kwamba wanafunzi wengine wanawajua vizuri watoto wangu, so hawawezi wakuwa ball. Anasema Ibraah, siku ukitaka kufunguka ni cheki dada yako, tutakulipa vizuri ufunguke, utoe yote ya moyoni, au tuambie vizuri ulivyoitwa chumbani, au ulijibu nini. Hii issue inanipa wasiwasi, au labda Konde alivo chati na Zuma Udaku akamtumia mpaka dudu lake, labda alikuwa anajua ni wa kiume. Anasema by the way, issue ya Mzenji ni kweli. Hii ni chati yangu na mbea mmoja alikuja kunipa story ya private jet iliyo aliyo kwamba ilivyolipiwa. Anasema kwamba ni vile tu sikumwamini, lakini pia alikuwa hajui kuandika kitu kikaeleweka, so nikapotezea story. Ndo sasa hizi chat ameziposti hapa, ambapo anasema yani aliuliza Mange Kimambi kwamba yani hawa wote wamechukua ndege moja, yani Diamond, Jux na Ommy Dimpoz pia huko Nigeria wote wameenda na ndege moja.
Na huyu aliyeleta umbea akasema Ommy Dimpoz alikuwa hajalipa, Diamond akamlipia. Ndege ilikuwa ni moja. Kuna rafiki yake Jux anaitwa Mzenji au Zenji na mwingine anaitwa Annually. Walisema wataongezea ndege nyingine, ila sijui imekuwaje. So huo ni ujumbe ambao Mange Kimambi kaweza kuandika, ameweza kufunguka mambo mengi sana. Kwenye comment section huyu akaja akasema shida Ibra kinachomponza ni mdomo, anatafuta huruma bila kuwaza mkataba na unamfunga, sio kuanza kutafuta huruma kwa watu. Watu wenyewe wanamchora tu na kumjaza kichwa. Nje ya mada please, sikuwepo huyo Mzenji ndo nani jamani na ilikuwaje? Huyu akaja akasema katika vitu vyote omba Mungu asikupe mwanaume chawa. Anasema mimi nawapa pole sana mke wa Mwijaku na wa Baba Levo, wana pepo zao hawa wanawake. Huyu akaja akasema kwani kulipiwa jeti ni dhambi? Ila kuna watu wa shamba kweli. Kama ni rahisi kulipiwa private jet na wao wakalipiwe basi tuone. Mange Kimambi akaja akasema tatizo sio kulipiwa jet, tatizo ni kuvimba vile na maposti yale, na wengine wakaonekana akawapa lift yeye, kumbe wote wamepewa lift. Kwa sababu kwamba mtu unaandika unamtumia X anamuona hujui hata kusoma. Kwamba mtu anayeandika anatumia X anamuona hajui hata kusoma. Okay. Huyu akaja akasema kwamba kujibiwa na machawa ndiyo saizi yake. Anasema kwamba hatujibu wavuta bangi sisi. Huyu akaja akasema labda Harmonize alikuwa na nia nzuri tu alivyomuita dogo room. Labda alikuwa anataka kumuonesha sufuria lake jipya la plastiki. Huyu akaja akasema mimi nakwambieni hivi, ipo siku kila kitu kitakuwa wazi. Huyu Diamond kuna matajiri nyuma yake wamewekeza kwake. Yaani kiufupi yeye mwenyewe ameajiriwa. Halafu hawana hata kelele. Mimi nakwambieni ipo siku tu.